Mimi nitasema machache ili kutoa fursa kwa diwani wetu kuja kueleza hapa. Lakini sasa katika yale yote yaliyopita yaliyokuwa yanazungumzwa hapa, hebu nione mikono waliokuwepo siku ile Rwanda Nzogwe pale wakati tunazindua kampeni. CCM oye! Sasa kwa sababu wote hatukupata fursa ya kuwa kule, hoja zilizozungumzwa pale nitazungumza hapa mbili zinazotuhusu Wanaitende. CCM oye! Wanaitende, tukizungumza maji, wako watu wanajinadi kana kwamba na wao wanatetea Itende. Sisi tutawaambia Wanaitende, mtetezi wenu ni CCM. CCM oye! Wako watu wanazungumza habari ya umeme kufika Itende kana kwamba na wao wana mchango wao. Leo hii Wanaitende, nataka niwaambie, anayeleta umeme Itende ni CCM. Aliyewatetea Wanaitende kwamba umeme ufike hapa ni mbunge wa CCM, naye sio mtu mwingine, ni yule anayezungumza nanyi sasa. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, wao wana vioja, mtuelewe. Nimewaambia viongozi wako wengi hapa hawezi pata fursa wote kuzungumza nanyi, lakini sisi CCM tukisema kwamba sisi ni watu wa maendeleo, tukisema sisi ni watu wa maendeleo ni kweli, na ndio kazi yetu, hatuna shughuli nyingine. Na haya yote nitakayokuwa nayazungumza hapa kwamba Wanaitende mtuamini CCM, wote tunakiona kitabu hiki. Kitabu hiki ni kikubwa, kizito. Ndio maana kwenye mikutano yetu hatuna muda wa kuongea vihoja, kwa sababu tunazo hoja ziko humu. Tutakapomsikia diwani wetu akisema jamani, mtaenda huko halmashauri, mtapigania maji, mumuelewe diwani. Kwa nini? Kwa sababu yako humu. Diwani akisema barabara zetu jamani ni mbovu, hata barabara yetu kubwa inayotuunganisha na Karobe ni mbovu, mumuelewe anapoomba kura. Kwa nini? Kwa sababu aliyesimama mbele yenu yuko tayari kufanya kazi na Julius. CCM oye! Tukisema barabara zilizoko humu Wanaitende hatutamaliza muda huu. Tukisema mipango iliyoko humu kuhusu afya kwa Wanaitende hatutamaliza muda huu. Tukisema elimu iliyoko humu kuhusu Wanaitende hatutamaliza muda huu. Tukisema mambo ya umeme yaliyoko humu Wanaitende hatutamaliza muda huu. Na mimi nimewaeleza kwamba kuna watu wanajinasibu kwamba wao ni watetezi wa Wanaitende, usiwasikilize kwa sababu ni waongo. CCM oye! Na sisi hatumuiti mtu muongo kama sio muongo. CCM, amri yetu ya kwanza, kama vile ambavyo kuna amri za Mungu, wana CCM tunazo za kwetu, tunaziita jina lingine, zinaitwa ahadi za mwana CCM. Nitasema kweli daima, uongo kwangu mwiko. Sasa ngoja nisiendelee sana, nitaleta hoja mbili tu, ya maji Itende na ya umeme Itende. Mkishasikia mtajua muongo ni nani, anayesema ukweli ni nani. CCM oye! Sasa kwa nini tunakuambia umchague diwani? Ni kwa sababu yako mambo ambayo yataishia halmashauri. Sio barabara zote zinazoenda bungeni ambazo utasema jamani, tulia, nimemchagua ubunge, barabara bado. Ziko zingine mimi kama diwani tutashirikiana na diwani nenda Galalile kuzisemea hapa hapa kwetu jijini la Mbeya. Lakini yako mengine lazima tukayaseme serikali kuu, kwa sababu sio kazi ya diwani. CCM oye! Sio kazi ya diwani, lakini lazima mimi jamani, Wanaitende, mnipe diwani ambaye nikimpigia simu anapokea, na yeye anayo simu yangu, akipata shida huku Itende ananipigia hata kama niko Dodoma. CCM oye! Usiniletee mtu ambaye simu yake sina, kwa hiyo sitapokea, hata meseji yake sisomi. CCM oye! Na wewe pia usichague mbunge ambaye simu yake Magufuli hana.
Na nyie si mnajua mawaziri wanatokana na chama gani? Wanatokana na chama gani? Wale wengine wanaitwa mawaziri vivuli. Nani ambaye hajawahi kukiona kivuli chake? Umeshawahi kukishika kivuli? Ukikisogelea tu na chenyewe kinasogea. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tukiwaambia hivi, sisi tunazo hoja, hatuna haja ya kuzungumza na watu ambao wao wanavioja. Ngoja kwanza tujue kwamba ni kazi gani ambayo imefanyika hapa kwetu. Tuanze na hoja ya umeme, maana hapa Itende tunayo shida ya umeme, lakini nguzo zimeshaingia Itende. Ni kwamba tu kwetu hapa haujafika bado. Sasa hebu tuanze na ya umeme. Sisi sio watu wa maneno, sisi ni watu wa kazi na ni watu tunaosema kweli daima. Sasa ngoja tusikie kwa nini umeme umefika Itende na nani aliyetuombea umeme ufike Itende pale.
Mheshimiwa Tulia Ackson nakuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Mheshimiwa Waziri alipokuja Mbeya, jiji la Mbeya, alitoa ahadi kwa kata ya Msalaga na kata ya Iduda kwamba wananchi wa maeneo haya watawekewa umeme kwa shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kata zingine za jiji la Mbeya ambazo pia hazina umeme, na ningependa kusikia msimamo wa serikali kuhusu bei ya umeme kwenye kata hizi. Na kata hizi ni kata ya Itende, kata ya Iziwa, kata ya
DJ, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Itende tumesikia, hatujasikia? Arudie, asirudie? CCM oye! CCM oye! Pale mmemsikia nani akiomba umeme Itende? Aya, akiomba umeme. Bei ya umeme kwamba tulipe 27,000, ni nani alikuwa anaomba pale? CCM oye! Asikudanganye mtu. Tunaposema CCM tumejipanga, tuko vizuri. Ukiwadanganya wananchi, sisi tunawaletea ushahidi. CCM oye! Kwa hiyo Mwanaitende, tukisema hivi, mpigie kura Dr. John Pombe Magufuli, umeme huu tunaouona ni fedha zilizokusanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya nani? Magufuli. Sasa kama sisi tunataka umeme ufike mpaka hapa kwetu tulipo sasa hapa, tutamchagua Magufuli? Hatumchagui? Na aliyewaletea umeme mtamchagua, mchagui? Haya, sasa huyu aliyewaombea umeme kule bungeni anasema hivi, mchagueni diwani Julius Lembele atamsikiliza hoja za Itende. CCM oye! CCM safi! Sasa mnataka kusikia waziri alisemaje au hapana? Mnataka kusikia eh? Haya, hebu DJ malizia hiyo clip.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kweli nitembelea Mbeya mjini na maeneo mengine, na katika maeneo ambayo nitembelea nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya mbunge na wabunge wengine wa Mbeya kwa kufuatilia ipasavyo sana katika kupeleka umeme katika vijiji vya Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, nilipotembelea Mbeya mjini, kwanza Mheshimiwa Spika aliomba maeneo 7 yapelekewe umeme, ikiwemo eneo la Kitunda, Msaraga na maeneo mengine yote ameshapelekewa umeme. Na kupongeza Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ameendelea kuomba maeneo mengine 14 katika jiji la Mbeya ili nao yapelekewe umeme kwa shilingi 27,000. Tumeanza kuyapelekea kuanzia mwezi huu, kata zote za Msaraga mpaka Lelini zitapelekewa umeme wa 27,000. Nampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.